Ambao hawa sasa tukipata hii gasi ambayo itakuwa packaged, sasa watawacha kutumia hiyo, halafu hii itafanya wasikate misitu. Sasa utaona sasa kuni na makaa haitakuwa na market sana, kwa hivyo misitu yetu itaweza kuendelea. Yes, save the forests.
Naam, nikirudi kwako Jena, labda jamii mmekuwa mkihamasisha vipi kuhusu matumizi ya kawi mbadala? Yaani unajua kuna mtu anaweza kutumia njia nyingi. Kuna mtu anaweza kutumia mafuta taa, kuna mwingine anasema nitatumia biogas, kuna mwingine anasema nitatumia sola. Je, mmekuwa mkihamasisha jamii kwa njia gani kuhakikisha kwamba wanatumia kawi ambayo labda ni salama na haina madhara katika mazingira kwa ujumla?
Naam, kile ambacho tunafanya ni kuanza na vitu ambavyo tunaita awareness, yani ile mafunzo katika baraza, katika soko, katika vyama vya wamama. Kwa hivyo tunatembelea vyama vya wamama ambavyo viko mashinani. Ya project yetu, mradi wetu umekuwa umeanza Kajiado na Makueni. Kwa hivyo tumekuwa tukihamasisha kina mama, tunawafunza katika vyama siku ambazo wanakutana, na tunaweza kuwaeleza kile ambacho tumepata ni kwamba 86% ya wamama kule mashinani wanatumia taa ya koroboi.
Yeah.
Na vile ambavyo tunawaambia ile pesa ambayo wanatumia kwa mafuta ya taa ni nyingi sana. Kwa hivyo tunawafundisha kufanya hesabu kwa zile pesa ambazo wanatumia, halafu tunawapa zile faida ambazo ziko kwa kutumia bidhaa za sola. Na wanaona kweli haina gharama, manake ni pale ambapo tunafanya kazi kuna jua nyingi sana.
Ni kutumia tu miale ya jua na ukifika usiku ama jioni una taa yako inawaka.
Bas, sasa ndio tunawaeleza ukiamka asubuhi kitu cha kwanza ni kutoa taa nje, kuweka kwenye mabati ama kwenye, yani juu ya nyumba ama hata kando ya nyumba. Kama una hofu kwamba ukiondoka mtu ataenda naye, nenda naye shambani. Kichukue taa lako nenda nayo shambani. Huo ukilima lakini inapata yale miale. Kwa hivyo wanaweza kuona kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo walikuwa wakitumia na sasa wanaweza kutumia kwa maneno mengine.
Na Mzee Kibue, tunapozungumzia kuhusu hii biogas, unajua Wakenya wengi hawatambui kwamba hii biogas kwanza inatengenezwa kivipi na unapotaka kuitumia matumizi yake yanakuja vipi? Je, ni lazima uweke piping kwa nyumba au ni lazima katika kutayarisha labda uchimbe shimo, pengine labda kile kinyesi cha ng'ombe na mambo kama hayo yachanganye ili uweze kutoa biogas? Hebu tueleze taratibu za mtu kutaka kupata biogas, anaipata kivipi?
Kama hiyo jina biogas ni kusema ni kama gasi ambayo imetengenezwa na uhai. Kwa vile imetokana na mambo yaliyokuwa hai, kama hiyo kinyesi imetokana na ng'ombe, na hiyo pia utaweza kupata ile ingine tunaita kama uchafu wa shamba, alafu ukatakata ukaweka kwa hiyo mradi wa biogas ikatoa hiyo gasi na ikapika. Kwa hivyo ni gasi ambayo ni ya uhai na inatengenezwa na vile tunasema na nature. Sasa hiyo ikitoka inakusaidia kuacha kutumia makaa na kuni. Kwa vile ukitaka unafungulia tu kama gasi ya kawaida na unapika. Sana sana unajua mambo ya kawi nyumbani ni mawili, kuona taa na kupika. Sasa hata wenzetu wakisuluhisha ile ya kuona ya taa, pia kuna ile shida ya kupika. Sasa hiyo ndio inatumia mafuta mingi na ndio pia inatumia makaa na kuni. Sasa hii inakuja kusuluhisha hiyo. Lakini kujenga biogas si mambo mingi sana, na sio ni utafiti tu kidogo ambao unaita mtaalamu ambaye anajua kujenga. Alafu anakujengea yako ukiwa na ng'ombe. Kama una ng'ombe 10, ng'ombe hata 3, hata 20, hiyo kiwango inaunganisha ni kipimo gani ya mradi wa biogas utaunda. Yeah, asante.
Naam, sasa pengine unajua kuna watu pia wanataka kujua labda matumizi ya biogas yana gharama na tofauti na kawi nyinginezo, au ni kwamba gharama yake ina nafuu zaidi ikilinganishwa na kutumia umeme au kutumia kama vile kukata miti na kutengeneza makaa?
Ndio iko gharama, kwa vile ndio uwe na biogas mpaka uwe na ng'ombe, mpaka uwe na shamba. Na hapo ndio shida iko. Lakini hii ya kwetu tunajaribu kutengeneza hiyo ambayo mtu anatengeneza akiwa na mradi mkubwa, anaweka kwa mtungi, anauzia yule mama ambaye hawezi kuweka ng'ombe na hawezi kutamani.
Naam.
Bei yake itakuwa nusu ya ile LPG.
Kwa hivyo mnataka ifanywe kicommercial, yani kibiashara.
Kicommercial. Iwe rural enterprise ambayo sasa baada ya kwenda kuagiza ile LPG kutoka nchi ya ng'ambo, mnatengeneza gasi yenu na mnaweka kwa mtungi hapa hapa tu. Kwa hivyo Pengine kila kaunti itakuwa na mradi kama huo na watakuwa wakitengeneza ngasi yao.
Mhm.
Yes.
Naam, sasa je, tunapozungumzia kuhusu sola, unajua sola watu wengi wanajiuliza kwamba kuna watu ambao wamesema kwamba labda taa hizi za sola kuzipata huwa inakuwa ni vigumu, ama pengine unapozipata labda zinakuwa na gharama kubwa. Pengine mtu ambiwe taa moja inunue kwa shilingi 1500 au 2000. Utakuta sio Wakenya wengi ambao labda watakuwa na pesa ile haraka ya kuweza kumudu gharama za kununua taa ya sola. Je, katika sehemu hizi za ambako kuna miradi yenu kama Kajiado na Makueni, mnahakikisha mnawafikia vipi wale wananchi na kwamba wanapata taa hizo taa pia?
Kusema kweli hilo limekuwa changamoto.
Mhm.
Kile ambacho tuliweza kufanya, tuliweza kujua kwamba kila sehemu ina changamoto zake. Wale wakazi wa Kajiado tuseme kwa vile wanauza ng'ombe ambao wako Makueni ambao wanategemea shamba peke yake.
Mhm.
Kwa hivyo kama Makueni kile tulifanya tukiwatembelea kwa vyama, ile pesa ambayo wanafanya huwa wanafanya table banking. Kwa hivyo tukaweza kuwapa kila mtu, kila mwanachama, yani katika chama nzima, kila mwanachama anakubali kwamba watachukua taa. Alafu kwa ile taa, kwa zile pesa ambazo wanatoa kila wiki, 10% inaenda kwa taa.
Mhm.
Kwa hivyo baada ya kuwapa kila mtu, kwa hivyo kila wiki wanalipia mtu mmoja kama hivyo. Kwa hivyo ndio rahisi tumeona kufanya kazi na vyama kuliko kufanya kazi na watu binafsi.
Mhm. Binafsi naam. Aha.
Ndio maanake chama inapatia na ile security, yani tunamjua mwenzetu. Na vile kwa vile wanajua na vile kila mtu amechukua, kwa hivyo kila mtu anaweza kupata taa katika huo mradi.
Mhm. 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 Na mbeleni kulifanya utafiti ikasemekana kwamba hizi taa za koroboi zina madhara ya kiafya hasa katika mambo ya macho na magonjwa mengineyo. Je, labu tangu kuanzishwa kwa mradi huu wa sola, je, mmeshafanya utafiti wa kuhakikisha kwamba pengine kwa njia moja au nyingine visa vya maradhi ya ambukizi kama haya vimepungua?
Tumefanya utafiti, maanake kila wakati ambapo tunapatiana taa ama kuna nyumba ambayo inaweza kununua taa, kuna yale maswali ambayo tunawauliza, na tumeweza kupata kwamba wanafunzi ambao wako katika nyumba ambazo zina sola sasa wanaweza kusoma. Na unajua kitambo walikuwa wanasoma lakini macho yalikuwa yanaugua sana juu ya ile moshi na ile mwangaza ni mdogo sana. Kwa hivyo wakisoma wana strain sana. Kwa hivyo sasa vile ambavyo wamepata taa za sola wanaweza kusoma kwa muda mrefu. Kama saa moja wangekuwa wamelala, sasa wanasoma hadi saa 4. Wale wamama ambao walikuwa wana shida za kifua wanakohoa sana, sasa zimepungua. Manake sasa walikuwa kama Kajiado katika Manyatta. Manyatta huwa haina hewa kama nyumba za kawaida.
Mhm.
Kwa hivyo ile moshi wakishapika nayo waizime, huo moshi wote unaja kwenye nyumba. Na tena huku upande huu tena kuna mafuta ya taa wakizima pia. Kwa hivyo maradhi yamerudi chini.
Mhm.
Yaani wale ambao walikuwa wanaenda hospitali, yale madawa ambayo walikuwa wanatumia kama painkillers yamerudi chini.
Mhm. Mhm. Naam, sasa mzee Kibuye, labda kuna swali ambalo linafungamana na swali lilomuuliza Jane ni kwamba unajua utafiti unaohusiana na nguvu za kawi kwamba umeleta maendeleo kuliko madhara.
Yes.
Je, kwa upande wako katika zile miradi yenu ambayo mmekuwa mkiifanya, wananchi wamepokea vipi labda haya mambo ya biogas?
Sasa yetu sasa ni kama tunasema tuko katika stage inaitwa product development, ndio tuweze kupackage hii ngasi.
Mhm.
Lakini hii ngasi yenyewe pia kama mwenzangu amesema ni safi, hata ikipika nyumbani huna hiyo madhara ya moshi, na pia ina moto yake ni tuseme unaweza kupika haraka hata kuliko kwa ile ngasi ingine.
Mhm.
Sasa unaona hapo mwenzangu akiwa katika tuseme ni mama ako na rumu mbili ama na rumu moja, amekodisha pahali, akiwa na hii mtungi na ngasi, hana madhara ile ingetolewa kama angekuwa na jiko la makaa ndani ya hiyo nyumba.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo iko manufaa kubwa sana.
Mhm.
Na tena kama amesema, tungetaka hata sisi kuendeleza hii mradi wetu na vikundi vya wamama cha chama, ndio wamama wazambaze, ndio waone kila mama wa kikundi hiyo anapika na hiyo ngasi, awache kutumia makaa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tunaona kuna manufaa kubwa sana inakuja.
Mhm. Mhm.
Asante.
Naam, sasa katika swala hilo hilo, unajua pengine mtu ataka kujiuliza kwamba huu utaratibu ambao mmeukusudia wa kuanza kuiuza hii gas umefikia wapi?
Sasa tumefika pahali ambao tunaanza kuiweka kwa mtungi.
Mhm.
Tuliweza kuunda hiyo mashini na tuko naye na tuko na ngasi mingi. Sasa tu tunaendelea polepole ndio tuone ati imefika ile kiwango ya standard.
But mshaanza kusambaza labda kule mitaani?
Hatujaanza kuuza, hapo ndio tuko.
Mhm.
Lakini tunatarajia sana kuuza kutoka mwaka ujao.
Mhm.
Pengine Januari tuanze kuuza.
Naam, sasa nikija kwako Jane, unajua watu wengine pia wanajiuliza kwamba katika miradi kama hii ya ambayo labda tunasema kwamba ni green energy za kuhifadhi mazingira na zinakubalika, pengine mtu sasa akiwa anataka kufaidika na miradi kama hii pengine ya kibinafsi ama katika makundi, itakuwa ni anafuata taratibu gani?
Kwanza okay. Mradi huu kwanza, vile ambavyo nikueleza, ilianza Kajiado na Makueni, na kumaanisha wale wakazi wa hizo kaunti mbili ndio wanaweza pata manufaa ya mradi huu, manake ina wale wafadhili wake ambao ni the Embassy of Sweden. Kwa hivyo wajua kuna zile mikakati ambazo tunatumia, lakini kwa kitaifa bado hatujaenea.
Kwa hivyo haujaenea kitaifa katika maeneo.
Huo ndio sasa mpango wa 2016 wa kupeleka katika kaunti zote 45.
Kaunti nyinginezo, naam.
Hii kwa Kiingereza wanaita piloting, ambapo walianza kuona kama wakazi wa mashinani wanaweza kumbatia huo mpango wa sola, miradi ya sola, na wameona kwamba kusema kweli wamama wengi sana wamependelea huu mradi. Mpaka sasa imebidi turudi na turudi tena hata kwa zile sehemu ambazo tushatembelea. Na kwa wale ambao ni wakazi wa Kajiado, Makueni, rahisi sana kutupata ni kutembelea kampi ya chief, manake vikundi vyote halisi ndio, yeah, serikali kuu.
Mnafanya kazi na serikali ya kuu?
Zile vikundi ambavyo viko halisi, manake pia kuna vikundi ambavyo yeah.
Lazima mujue vikundi halali.
Kwa hivyo vile vikundi ambavyo ni halali viko registered katika chief, kampi ya chief, na tukifika pale tunapatiwa ile orodha ya zile vikundi. Halafu tunakutana na wale chair ladies wa vikundi vyote, huwa tunaongea nao katika baraza, na sasa pamoja na wale waandishi wao na waweka hasibu. Kwa hivyo officials watatu katika kila chama tunakusanyika area moja, tunawaeleza mikakati ya sola na vile ambavyo miradi ya sola inaweza kuwasaidia, alafu tunawaomba watupe ile nafasi kuja sasa kwa vikundi vyao binafsi. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunawafikia. Kwa hivyo kama hatujakufikia na uko pale Kajiado ama Makueni, rahisi sana kufika kwenye chief, na huwa tunakusanya hiyo information alafu tunawafikia.
Na mzee wangu, labda je, jamii huwa mnaihusisha vipi katika kueleza kuhusu umuhimu wa biogas? Je, mnaandaa baraza, mnaandaa mikutano, au ni kwamba mnatumia tu kama labda vyombo vya habari katika kuwafikishia ujumbe kuhusiana na umuhimu wa kawi kama hiyo ya biogas?
Jamii sana hata sasa tuko wanagojea sana, wameifahamu na wanataka kusema nijazie mtungi yangu niende nikapike naye. Kwa hivyo hata wamama, vikundi ya mama wengine wametembelea sisi wakasema hii ni mradi ya wamama, mkijaza sisi tutawaletea mitungi, mtajaza sisi tutaenda kuuza. Kwa hivyo itakuwa kama women enterprise, na hiyo itaweza kusambaza sana, na hiyo pengine ndio itafanya biogas ipate impact katika hii nichi. Biogas imekuwa hapa kwa miaka mingi, lakini haijapata ile kusambaza sana kama kutumika sana.
Mtazamo wa kibiashara yani.
Yes. Sasa hii yetu itasambaza kama kibiashara enterprise na itasambaza biogas, utaona pengine jamii mingi sana itakuwa ikitumia. Na sio sisi tu peke yake, pengine tutakuwa tukitengeneza hii biogas itakiwa ikitengenezwa pahali popote pako na hiyo input ya biogas. Hiyo kinyesi ikiwa ni mingi, mnafanya mnaweka kwa mitungi mnauza.
Lakini katika swala hilo hilo, unajua watu wengi ambao wanatumia biogas wanatumia labda mtu anajitengenezea ya nyumbani na kwa matumizi yake ya nyumbani, lakini wazo lilowapa fikra kwamba kwa nini mufanye kwa mtazamo wa kibiashara ni kitu gani kilichochochea kufanya hivyo?
Tumeona biogas programs zimekuwa katika hii nichi na many donor funded projects, lakini hazija roll kwa scale. Sasa unajiuliza kwa nini? Kwa vile ndio uwe na biogas mpaka uwe na ng'ombe, uwe na shamba. Na unaona hapo ndio shinda iko. Kwa hivyo mtu wa chini si wote wako na shamba na ng'ombe, na tena wale wanahitaji kutumia biogas pengine hata wamekodisha nyumba kama Kibera ama pahali pengine. Sasa hawa ndio wanataka hiyo kawi ya bei rahisi, lakini kawi safi. Hapo ndio tuko.
Naam, tutazuia kwa hapo kwa muda, tutarudi kwenu basi na maswali mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, basi nachukua mapumziko mafupi, nitakaporudi basi nitaendelea na taarifa nyinginezo na vile vile basi kuweza kujadili umuhimu wa kawi hii ambayo ni salama na safi kwa mazingira, na kusihi usiende mbali.
Aha. Nakusikia.
This is KTN News.
Over the last 7 years, I've witnessed and reported on Rwanda's journey to economic and social transformation.
Focused exclusively at unlocking investment and growth of off-grid and small-scale energy solutions on the African continent.
Making sure that the people of Rwanda own the electoral process.
The Umushanana, if picked correctly, will see you oozing with beauty. The government of Rwanda says it is serious in attracting investors. It's been over 7 years since Rwanda officially joined the East African Community. The weatherman and officials right here in Rwanda are saying that there is no cause for alarm. I've been able to interact with the country's top leadership.
Eugene Anangwe, based on some of the different people.
Yeah, I see you on Twitter several times. Go ahead.
It can who may have never touched a smartphone.
And as another of the biggest activities in the ICT's events calendar comes to a close right in Rwanda, my role is to feed the region and the world with accurate information about what's happening here and to separate the myths and facts about Rwanda.
I've never heard of any foreign political party addressing a government or a country or a nation.
Under no circumstances shall a person hold the office of the president for more than 2 terms. So it's very clear.
Will this only be exclusive for President Paul Kagame? I'm Eugene Anangwe, special correspondent in Rwanda, and this is KTN News.
This is KTN News.
Naam, basi karibu tena katika sehemu yetu basi maalum ya mahojiano, ambapo kama nilivyokueleza hapo awali studioni niko naye Jane Anika na Michael Kibue. Wote hawa basi wamesisitiza umuhimu wa kutumia kawi mbadala, yani kama vile sola au biogas na kawi nyinginezo ambazo ni salama, matumizi yake ni rahisi na vile vile ni bora basi kwa mazingira. Naam, nikirudi kwako Jane, unajua watu wengi wanajiuliza kwamba tunapotumia miale ya sola, mbali na kupata mwangaza, je, tunaweza kutumia kwa njia gani nyinginezo?
Sola kuna kupika, unaweza pika kutumia sola. Kuna lakini shida, kuna jiko la kuna jiko la sola ambalo ni rahisi sana kutengeza, na katika mradi ambayo Green Energy tunataka kuanzisha mwaka wa 2016 ni kufunza kina mama kutengeza.
Kivipi yani kuna jiko la sola au ni kwa watu wengi hawaelewi?
Manake kama hizi jiko za sola zinatengezwa na aluminium foil na kama kikaratasi, yani kama zile box, halafu naeka nylon peke yake. Kwa hivyo kama kina mama wanaweza kujua kuzitengeza, wawe wakiuzia wenzao ama wawe wakiweka zile chakula, nenda shambani, wakirudi zimeiva na hajatumia kama gas kupika, yani hawajatumia pesa zao kutumia yale mafuta ambayo watatumia. Kwa hivyo itakuwa inawasaidia sana kupunguza zile nini, zile pesa ambazo wanatumia. Kwa hivyo hasa ni kupika na kuangalia ule mwangaza. Ndio jua iko na matumizi mengi sana sola, lakini ukiangalia katika kile setting ya nyumbani, katika kazi za kina mama za kila siku, nyingi zao ni vile kuona, Kutumia mwangaza usiku na vitu vya jikoni.
Mhm.
Kwa hivyo zile hasa ambazo tunaangalia ni kumpunguzia mama mzigo katika hivi vitu viwili.
Mhm.
Kwa hivyo ndio tunataka kuweza kusisitiza kusoma na kutumia mwangaza wa sola.
Mhm. Na Mzee Kibuye, labda tuje katika mazingira na sola. Je, sio sola kumradhi, bali biogas. Kwa mtazamo wenu nyinyi kama shirika lenu, mnahisi kwamba mazingira yameokolewa kwa kiasi gani tangu matumizi ya biogas yaanze kutumika humu nchini?
Kusema ukweli, mambo ya misitu na mambo ya kuwa na unaharibu misitu imekuwa hapo, lakini hata sasa ni changamoto, kwa vile huwezi kuambia watu wasikate kuni, na ukiwaambia wasikate kuni ni kama unawaambia wasipike.
Mhm.
Hata ukienda kwa catchment areas za misitu utakuta kuna mambo ya hiyo charcoal burning ambayo ni inakuwa changamoto kubwa sana kwa serikali.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati tunawaambia tunaweka sheria ati usikate miti ufanye hivi, na hatujasuluhisha pahali makaa inaenda, nani anatumia makaa ama kuni, hatujasuluhisha.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona biogas ikiwa adapted katika nichi kwa kiwango kubwa, hiyo ndio itakuwa suluhu ya kufanya misitu isikatwe, na hiyo italeta mazingira bora.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama unavyojua mambo hii ya climate change imekuja, moja hivyo ni tuhifadhi misitu yetu, na hatutaweza kuhifadhi ikiwa watu wameongezeka na kusema makaa inatumika kwa wingi, mpaka tutafute njia ingine ama mbinu ingine ya kusuluhisha ile kwa nini makaa inatumika.
Mhm. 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 Mhm.
Kama makaa inatumika, miti inakatwa ama kuni, tutafute ni nini suluhisho ni nini, na hii biogas ndio inaleta hiyo suluhisho.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo biogas mwishowe ndio itakuwa kama suluhu la kukosa kukata misitu. Yes.
Naam, Jen, kuna katika kaunti nyinginezo wameshaanza kutumia matumizi ya green energy. Yaani ninaposema hivi ni kwamba utakuta hata katika street lights wanatumia zile ambazo ziko na solar panel kwa sababu wanasema gharama yake ni mara moja na unasahau. Je, tofauti na maeneo mengineyo pengine ama kama taifa la Kenya tunaweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba sote tumeanza kutumia aina ya nishati ya makawi kama hii, sio maeneo ya Makueni au Kajiado pekee bali taifa nzima kwa ujumla?
Hapo basi ningependa sasa kuomba serikali.
Mm.
Manake kile ambacho ni changamoto kubwa katika tuseme renewable energy kama kitu kizima ni yale mikakati ambayo serikali imeweka, na utapata watu wengi wanasema hizi sola ni za bei ya juu, na kwa hiyo bei tena zitakaa kama miezi miwili mitatu ife kabisa, isiwe ikafanya kazi tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo labda serikali inaweza kusaidia kuangalia zile bidhaa za sola ambazo zinaingia katika nchi.
Mhm.
Kuna shirika ambayo inaitwa Kerea ambayo imejaribu kuweza kuwapatanisha wale wauzaji na wanunuzi wa sola, wa bidhaa za sola ambao wako halali, kuwapatanisha na kuweza kuambia wananchi kwamba ukiwa Nyeri ama ukiwa Karatina ama ukiwa Kajiado ama ukiwa wapi, hawa ndiwe wale watu ambao unaweza kuwapata, lakini sasa bado wanaendelea na huo mkakati.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo sasa changamoto kubwa ni hiyo, ndio ifike Kenya nzima. Naweza omba Wakenya waangalie zile bidhaa ambazo wananunua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini si kitu ambacho hakiwezekani. Tukiweza kuwa na zile kampuni ambazo zimejulikana, maanake hivi sasa hata ukimuuliza mtu atapata wapi bidhaa ya sola hajui wala hafahamu.
Mhm.
Kwa hivyo kuna yale kuhamasisha wananchi na kuwa na zile advertisement nyingi kuwaeleza kwamba bidhaa za sola zinapatikana mahali hapa, kuangalia bidhaa ya sola kama iko sawa ni kuangalia kitu fulani. Hizo elimu ambazo ndio tunahitaji.
Mhm.
Lakini si ati huwa hazipatikani. Kwa kila nchi, kila kaunti kunayo mtu ambaye anauza bidhaa za sola.
Mhm.
Lakini utapata labda sasa hatujui kama ni zile ambazo ziko sawa, zile za miezi miwili, ama bei yao iko kiasi gani.
Mhm. Na Mzee Kibue, katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko yale ya nchi katika hali ya anga na vitu kama kiangazi, mvua nyingi kupita kiasi, na kama ulivyotangulia kusema kwamba wafugaji labda wanategemea ng'ombe au mifugo yao waweze kuzalisha biogas. Je, haya mabadiliko ya anga, kwa mfano hali ya anga isiwe ni constant, nikitumia lugha ambayo labda utaielewa kwa rahisi, yaani kusiwe na ile lugha ambayo kwamba yani yasiwe yanaendelea vile vile kubadilika. Je, kunaweza kuathiri uzalishaji na utengenezaji wa biogas?
Sana sana tena biogas tu sio kawi si kawi peke yake, inatoa mbolea safi sana.
Na hiyo mbolea inaweza kutumika kule mashinani, kule ambao kwa ile tunaita grasslands ama rangelands, kuleta nyasi, kukuza nyasi ingine. Kwa hivyo pale ukijenga mradi kama yetu ni kichinjio kikubwa kinatoa hiyo kitu ya biogas. Ukiwa naye kule kwa rangelands, utatumia hiyo tena kukuza nyasi mingi sana. Na sana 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 kwetu katika Afrika hatuna miti mingi, lakini tuna nyasi mingi sana. Hiyo nyasi ndio inashika ile hewa mbaya iko hewani, tunaita carbon capture. Kwa hivyo ukiwa na grasslands ambao kumekuzwa nyasi mingi sana, tena sasa unaanza kutoa ile hewa mbaya, unaanza kusafisha ile mbaya. Kwa hivyo hii ni kama local solution yetu katika Afrika. Kwa vile tulipatiwa hii savannah land na Mungu, na sasa na hii na ng'ombe na livestock ziko hapa. Kwa hivyo tunataka kutafuta suluhisho ikiwa na natural resources ile tuko nazo. Na hii ng'ombe na hiyo rangeland ni natural resource kubwa sana. Ukifikiria Kenya ni 75% ni kama savannah grasslands. Sasa hata tukimulika tu misitu peke yake na tuache kumulika hiyo savannah land, hatutafanya. Kwa hivyo tukiweka ma biogas plants kubwa katika savannah rangelands, tutasuluhisha hiyo nini.
Kwa hivyo shida ya kukosa kawi au nishati ya nguvu zozote zilitakuwa imepata suluhu.
Hata nyasi, na kutakuwa na nyasi mingi sana. Na hii mambo ya kiangazi kuua mifugo pengine itakuwa ni kitu ya past. Kwa hivyo biogas ni suluhu kubwa sana kwa pastoralists.
Jane, maneno yako ya mwisho kabla tufunge kipindi?
Ningependa kuambia kina mama waache kusumbuka, waangalie haya miradi ya sola na waweze kukumbatia, maanake inawasaidia sana.
Asante sana.
Yeah.
Na ningetaka kuendelea lakini wakati umetupa kisogo, na kushukuru Jane Anika, shukran sana vile vile pia kwa muda wako.
Asante.
Tukipata nafasi tawalika wakati mwingine tujadili mambo ya kawi na mambo mengineyo yanayohusu nchi kwa ujumla. Asanteni sana.
Asante sana. Yeah.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi sina la ziada, bali nahitimisha jukwaa la KTN kwa hivi sasa. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, na kutakia usiku mtulivu. Naona upande wa pili mwenzangu Mashirima Kapombe anajiandaa tayari kukuletea taarifa za KTN leo. Hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.